Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunasema asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mungu uliye mwema, asante Mungu uliye wa haki, wa kweli, umejaa neema. Tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Roho Mtakatifu uwe nasi tena, tunakukaribisha uweze kutufundisha. Naweka kila mmoja aliyeko hapa na yule anayetufuatilia online popote pale alipo, naomba Roho Mtakatifu uwe pamoja naye na wale wanaotufuatilia toka majumbani, kila mmoja aliye live kutokea mahali popote na namna yote anayojiconnect na ibada hii, naomba Mungu ukamhudumie katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mengi. Mpe tena Bwana Yesu makofi mengi. Tunashukuru Mungu, tumekuwa na wiki 5 za kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu na tumesikia mengi kwa habari ya Roho Mtakatifu, na kwa kweli mwisho tukashuhudia lile tukio kubwa la kubatizwa, la kutimizwa kwa ahadi ya Baba kwa wanafunzi kwa kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Lilikuwa ni tukio la kipekee ambalo lilitokea kati yetu, na tunaamini, na mimi naamini wote waliokuwa tayari, waliokuwa na tamani, waliokuwa nataka, Bwana aliwajaza na Bwana aliwabatiza kwa Roho wake. Haleluya. Sasa Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba akisha kuja huyu Roho, mkisha kubatizwa katika Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Na kama pia tulivyojifunza kwamba ujio wa Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu una lengo kuu la kutengeneza watendakazi, na lengo kuu la kutengeneza watendakazi, kuwapa watu uwezo wa kutenda kazi ya Mungu, kuwapa watu wa Mungu uwezo wa kuyatimiza mapenzi yake, kuifanya kazi ya Mungu. Na hapo ndipo kama Yesu alivyosema kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa sina shaka yoyote umekwisha kupokea nguvu. Haleluya. Nasema ninaamini umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu tayari Roho Mtakatifu amekwisha kuja juu yako. Amen. Na anasema sasa ukisha kupokea hiyo nguvu baada ya Roho Mtakatifu kukuijilia, au baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, au baada ya mwagiko la Roho Mtakatifu, au baada ya miminiko lile la Roho Mtakatifu, au baada ya kutimizwa kwa ahadi ya Baba kwa wanafunzi wake ya kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu, hilo jambo likishatokea unapokea nguvu ili nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria na hata miisho ya nchi. Kwamba baada ya hapo ni kazi. Sema kazi. Sema kazi. Nilisema moja ya matokeo makubwa hizi nguvu ambazo tunazipokea, uwezo ambao tunaupokea, nguvu ambazo tunazipokea tunaziita karama. Haleluya. Karama, karama. Moja ya nguvu ambayo tunaipokea inaitwa karama. Kwa kati ya matokeo makubwa ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kupata karama za Roho Mtakatifu, ni kupata karama za Roho Mtakatifu. Sasa karama za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu ni nini? Karama za Roho Mtakatifu ni nini? Tunasema karama za Roho Mtakatifu ni uwezo wa kipekee, ni uwezo wa kipekee, ni uwezo wa kipekee, ni uwezo wa kipekee ambao Roho Mtakatifu humpa mwamini. Ni uwezo wa kipekee, ni uwezo wa kipekee ambao Roho Mtakatifu humpa mwamini kwa kusudi la kuhudumia wengine na kujenga kanisa, kwa kusudi la kuhudumia wengine. Kwa hiyo ni uweza wa kipekee ambao Roho Mtakatifu humpa mwamini. Ni uwezo wa kipekee ambao Roho Mtakatifu humpa mwamini.
kwa kusudi kubwa la kuhudumia wengine. Kwa hiyo unapewa huu uwezo kwa ajili ya kuhudumia wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezo huu wa kipekee ni uwezo wa kiroho. Uwezo huu wa kipekee ni uwezo wa kiroho. Uwezo huu wa kipekee ni uwezo wa kimungu. Ni uwezo wa kimungu. Unajua kuna uwezo wa kibinadamu, kuna uwezo wa mwanadamu, na kuna uwezo wa Mungu, na kuna uwezo wa shetani. Sasa karama ni uwezo wa Mungu ambao anampa mwanadamu, ni uwezo maalum, is a special ability. Special ability ni uwezo wa kipekee, na huu uwezo ni uwezo wa Mungu ambao anampa mwamini. Anayepewa ni mwamini, mwanadamu ambaye amemwamini. Kwa hiyo kwa maana hiyo ya karama za Roho Mtakatifu tunaona kwamba karama hizi ni uwezo wa Mungu, na karama hizi anapata yule ambaye amemwamini Yesu Kristo, yule ambaye ni mwamini. Nakumbuka tulikotoka, tulisema anakupa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anakupa pia uwezo wa kuwa mtumishi wa Mungu. Hapo ndipo ubatizo wa Roho Mtakatifu, na hapo ndipo ambapo tunapata karama. Kwa hiyo karama sasa tunaweza tukasema ni kitendea kazi. Ni kitendea kazi, is a tool, ni kifaa cha kufanyia kazi. Ni kama fundi ataka kujenga, anahitaji awe labda kulingana na aina ya ujenzi anaotaka kufanya, mwingine anahitaji awe na nyundo, mwingine anahitaji awe na sepeto au chepeo, awe na koleo. Fundi mwingine anahitaji awe na tape measure, awe na kitu cha kupimia, kamba ya kupimia. Fundi mwingine anahitaji. Kwa hiyo kulingana na ufundi wako kuna vifaa ambavyo ukiwa navyo unatakiwa uvitumie au unavihitaji kwa kazi. Lakini pia kama ni mkulima, unaenda kwa shamba kwa ajili ya kulima, unahitaji kuwa na jembe. Jembe ni moja ya vitu ya zana ambazo unaweza ukawa unazihitaji, kuwa na jembe, kuwa na panga na vitu vingine, au kuwa na mashine mbalimbali ambavyo bado ni vitendea kazi. Kwa hiyo karama ni kitendea kazi. Na huu uwezo wa kipekee ambao tunasema ni uwezo wa kipekee wa kimungu au uwezo wa kipekee wa kiroho ambao Roho Mtakatifu anampa muamini, unaweza pia ukaitwa ufunuo wa Roho. Sehemu nyingine ameita kipawa au kipawa cha Roho. Sasa karama, neno karama linatokana na neno la Kigiriki kwa lugha ya asili ya Biblia. Linatokana na neno la Kigiriki ambalo anasema ni charisma. Charisma. Charisma ikiwa ni moja au karismata zikiwa nyingi. Na hili neno charisma linatokana na neno pia la Kigiriki lenye maana, neno linaloitwa charis au charis. Tunasema charis, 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 ambayo ina maana ya neema, ambayo ina maana ya neema, ambayo ina maana ya neema. Lakini hii charis na yenyewe mzizi wake wa hilo neno unatokana na neno linaitwa kara, ambayo ina maana ya furaha, ina maana ya furaha. Kwa hiyo neno karama kwa Kiswahili tunasema hivyo karama au karisma kwa neno la Kigiriki, ambayo ndio neno la Kigiriki la asili linatoka hilo neno karisma ambayo ina maana ya karama, linatokana na neno karis, ambayo karis ni neno la Kigiriki lenye maana ya neema, neema, ambalo pia hilo lina asili yake kwenye eneo neno moja linaitwa kara, ambayo ina maana ya furaha. Kwa hiyo kwa kutokana na hayo maneno ambayo nimeyasema kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani, karama tunaweza tukasema ni zawadi anayopewa mwamini kwa neema. Ni zawadi anayopewa mwamini kwa neema, na sio kitu unachokinunua au ulichozaliwa nacho. Si kitu unachokinunua au ulichozaliwa nacho. Kwa hiyo karama, unaposema karama, na sasa tunasema karama, tunasema karama za Roho Mtakatifu. Lakini kwa kweli, kwa maana ya asili ya hili neno, ukishasema tu karama, ilikuwa ina maana ya karama za kiroho.
Lakini baadaye huo ni wakati wa Biblia, lakini baadaye siku hizi maneno yamebadilika. Kwenye Kiingereza ukisema charismatic person is very charismatic au has charisma, unaweza ukaonekana ni kama mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuvuta, kushawishi, kuhimiza vitu vifanyike. Kwa hiyo kidogo imeleta sasa, inabidi tukisema karama tuseme na karama za Roho Mtakatifu ili kuepuka ile maana ambayo imeibuka miaka ya katikati. Lakini mwanzoni kabisa kwa matumizi ya asili ya hili neno la Kigiriki, walipokuwa wanasema karama, inamaanisha moja kwa moja hizi karama ni karama za kiroho, na zilionekana kutumika katika maandiko ya kibibilia ambayo ilikuwa ni karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo karama ni zawadi. Ndio maana kwa Kiingereza ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza, sehemu nyingine anatumia spiritual gift, sehemu nyingine anatumia gift au spiritual gift, kama zawadi za kiroho, zawadi za kiroho anazopewa mwamini kwa neema, kwa neema. Sasa inapokuwa ni kwa neema, maana yake kwanza haustahili, lakini yule anayetoa amechagua tu kukupa kwa makusudi yake mwenyewe. Haustahili, lakini yule anayetoa ambaye sasa kwa kesi yetu ni Mungu, ndiye anayetoa kupitia Roho wake Mtakatifu, anachagua kukupa karama fulani. Kwa hiyo karama za Roho Mtakatifu ni zawadi tumepewa, na zawadi hizi tumepewa kwa neema ili tuweze kuzitumia. Na kwa kweli tunapozitumia sawasawa na mapenzi ya Mungu, karama hizi katika mwili wa Kristo hutengeneza furaha, hutengeneza amani, kwa sababu mara nyingi zimetumika kwa ajili ya kutatua changamoto, kwa ajili ya kuhudumia wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yako maandiko kadhaa, na kama nilivyosema, sehemu nyingine unaweza ukaita ufunuo wa Roho, kama unavyoweza ukasoma kwenye kitabu cha Wakorinto sura ile ya 12 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ili neno ufunuo wa Roho ana maana ya karama za Roho Mtakatifu, ufunuo wa Roho. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Petro, wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 11. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11, unaweza ukaona jambo jingine pale. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 11, Biblia inasema mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu, au mtu akihubiri, akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye na milele na milele. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yes, ilikuwa inaanzia mstari ule wa 10. Anasema kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Unasikia hiyo? Kwamba kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu, wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo hapa anaposema neema mbalimbali za Mungu, ana maana ya hizi karama mbalimbali za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni neema mbalimbali za Mungu, wakati mwingine wanaita hivyo, au ufunuo wa Roho au kipawa cha Roho, kipawa cha Roho. Sasa tunaposema karama za Roho Mtakatifu, maana yake chanzo chake anayezitoa ni Roho Mtakatifu, na hizi anazitoa kwa waamini, kwa wale watu ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao, wamezaliwa upya kiroho, wafu wamejazwa Roho Mtakatifu, na yule Roho Mtakatifu amewapa karama. Na kama nilivyosema, karama ni vitendea kazi, ni zana za kazi, kwamba akisha kuajilia juu yenu mtapokea nguvu. Hizi nguvu, moja ya nguvu ambayo Unaipokea inaitwa karama. Moja zile nguvu unazozipokea zinaitwa karama, kwa sababu ndo maana tumesema ni uwezo au ni nguvu za kipekee ambazo anapewa mwamini, ambazo anapewa mtu ambaye nguvu za kipekee ambayo Roho Mtakatifu humpa mwamini kwa kusudi la kuhudumiana. Umeona hiyo niliyoisoma hiyo kwenye Petro, hiyo sura hiyo ya 4 mstari wa 10, anasema kwamba kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana, kwa kuhudumiana, kwamba wewe ile ulionayo si kwa faida yako binafsi, bali ni kwa faida ya wengine, na wengine walionayo si kwa faida yao, ni kwa faida ya wengine. Kwa hiyo nilicho nacho kwa faida yako, na ulicho nacho kwa faida yangu na kwa faida ya watu wengine. Hayo ni mambo ya muhimu ambayo nataka uyaelewe katika hiyo point. Sasa kuna mistari ambayo ni maarufu ambayo imezitaja hizi karama za Roho Mtakatifu. Hizi karama za Roho. Jamani, tumeelewana karama za Roho Mtakatifu ni nini? Umenielewa? Umenielewa? Nimesema ni uwezo wa kipekee. Roho Mtakatifu anapokuja ili ufanye kazi, anakupa uwezo wa kipekee kwa ajili ya ile kazi ambayo Mungu anataka uifanye. Kwa ule uwezo wa kipekee unaopewa na Mungu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ambaye anatuijilia, ule uwezo wa kipekee unaitwa karama. Na nimesema tunaita karama, na sasa ni vizuri ukasema karama za Roho Mtakatifu. Ingawa neno lenyewe hilo karama kwa lugha ya asili, kwa tafsiri sahihi, ukishalisema tu ina maana ya hizi karama, ina maana ni za kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni tofauti na talents au talanta, Talents ambazo pia ni uwezo wa kipekee ambao watu wanapewa, lakini huu ni uwezo wa kuzaliwa nao. Mungu anapokuumba na kuwekea uwezo wa kipekee kwa ajili ya kutimiza kusudi lake fulani, anakuwekea hizo ni hizo tunaita their natural gift. Hizo ni talanta za kuzaliwa nazo, ni talanta za kimwili, ni talanta ambazo Mungu anakupa wakati wa kukuumba ili uweze kutimiza kusudi lake. Na kwa kweli karama za hizo za kiroho na hivyo vipawa au hizo talanta au kama wengine wanavyoita pia karama za kimwili au karama za asili, wengine wanaziita karama za asili, basi hizo unapewa, unazaliwa nazo na hauhitaji Roho Mtakatifu ili zifanye kazi. Lakini ili zifanye mapenzi ya Mungu, hata hizo za kuzaliwa nazo lazima uwe na Roho Mtakatifu, lazima uwe na Yesu, lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wako ili aweze kuzitumia kuweza kufanya kazi. Au vinginevyo basi pia Mungu anaweza akazitumia tu juu kwa juu, kwamba hauko tayari, basi akazitumia akafanya kusudi lake na wewe ukaendelea na mambo yako. Lakini hizi za Roho Mtakatifu kwa kweli lazima uwe mwamini, it's a condition. Ni sharti uwe mwamini. Sasa kuna mistari ambayo imezitaja. Mstari ambao ni wa kwanza ambao ni maarufu zaidi ni Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wewe unayetusikiliza popote pale ulipo, twende pamoja. Tunaongelea habari za karama. Ni vizuri sana maana unapogundua karama utagundua huduma, utagundua utendaji wako, na hivyo utaweza kugundua baraka zako zinatokea wapi, maana baraka inakuja kwa kufanya kazi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Kwa kweli sura ya 12 yote inaongelea karama. Ukija sura ya 13 inaongelea karama, inakuja sura ya 14 inaongelea karama mpaka ule mstari wa 20 na yes, sura ya 14 pia general imeongelea karama. Kwa hizi sura tatu zimeongelea karama mbalimbali za Roho Mtakatifu, lakini nitakusomea zile ambazo mara nyingi zimeonekana wazi wazi. Kitabu cha Matendo hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 12, nitaanza kukusomea ule mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Sasa Paulo mtume anasema hataki tukose kufahamu. Maana yake ni kwambia Mungu hataki ukose kufahamu. Maana yake ni kwamba unatakiwa kufahamu kwa habari ya karama za Roho. Haleluya! Unatakiwa kufahamu kwa habari ya karama Za Roho. Unatakiwa kufahamu, unatakiwa kufahamu, unatakiwa kufahamu, kwa sababu kama haufahamu, kwa kweli umekuwa yule mtu ambaye ameenda kazini alafu hajui kitendea kazi. Kama ni kalamu huko kwenye ofisi, kalamu ni kitendea kazi. Kwa sasa kama kalamu iko pale na hujui kalamu ni kwa kuandikia, au kama kuna kalamu nyekundu, kalamu nyeusi, kalamu ya bluu, hujui hii uandikie wapi au ufanyie nini, au una kompyuta ofisini kwako na haujui kuitumia, au hujui kwamba hii ni kwa ajili ya kufanyia kazi, basi kazi zako zinaweza ama zisifanyike au zikafanyika kwa taabu sana, na huwezi kufikia malengo ambayo bosi anayatarajia, kwa sababu amekupa kazi, amekupa ofisi na amekupa na vitendea kazi. Wewe hujui kutumia vitendea kazi, utapeleka matokeo ambayo yako chini ya kiwango au ambayo hayafai. Kwa hiyo anasema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Hili ni jambo la muhimu sana. Ule mstari wa 4 anasema basi pana tofauti ya karama. Hii nayo ni pointi ya muhimu sana kujua. Pana tofauti ya karama, hiyo moja. Lakini pili, unatakiwa ujue kwamba pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Roho Mtakatifu ni yule yule, ila karama ziko tofauti. Tena pana tofauti za huduma. Pana tofauti za huduma. Anasema differences in ministries. Pana tofauti ya huduma, kwamba karama unazo, lakini huduma ni lile jukumu unalolitekeleza, lile jukumu unalolitekeleza lile. Pia pana tofauti ya majukumu, pana tofauti ya karama, pana tofauti ya majukumu. Wakati mwingine karama inaweza ikawa ile ile, lakini huduma zikatofautiana. Bwana Yesu apewe sifa. Zinaweza zikatofautiana aina ya watu ambao unatakiwa kuhudumia au eneo ambalo unatakiwa kuhudumia, yes, au wakati unaotakiwa kuhudumia. Kwa hiyo huduma pia au lile jukumu, huduma hapa na maana ile specific activity, lile jukumu mahususi unalotakiwa kulifanya. Pia anasema ni tofauti, lakini Bwana ni yeye yule, yani Roho ni yule yule, Roho ndiye Bwana. Aha, anasema pia kwamba kisha pana tofauti za kutenda kazi, pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Karama tofauti, huduma tofauti, lakini pia namna ya kufanya kazi inakuwa ni tofauti, lakini Mungu ni yule yule, au Roho Mtakatifu ni yule yule. Unakuta labda kama ni mchungaji, labda na karama ya uchungaji, yes, karama ya uchungaji, lakini jinsi kazi na majukumu ya kichungaji mnayoyatekeleza yanakuwa tofauti. Mchungaji karama hiyo, lakini huduma tofauti. Lakini hasa kwamba pana tofauti za kutenda kazi, namna zetu za kutenda zile kazi. Wote mnaweza mkawa kwa mfano ni waimbaji, lakini hata waimbaji, ukiona waimbaji wanaimba hapa mbele, unaweza kuona kila mmoja akija ana namna yake anaimba, hata wimbo ni ule ule, lakini namna ya kuimba ule wimbo, maneno yale yale, inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo pana tofauti za aina ambazo hizi zote ni tofauti za msingi sana. Mungu amefanya iwe hivyo kwa kusudi maalum, tutaliona baadaye. Lakini acha mstari wa 7, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Anasema kwa kufaidiana. Kwa kila mmoja hizi tofauti zipo, lakini huyu amepewa kile, yule amepewa kile, yule amepewa kile. Mwisho wa siku sina hiki, wewe unacho, yule hana hiki, mimi ninacho, hivyo hivyo, kwa ajili ya faida ya wote katika mwili wa Kristo. Mstari wa 8 anasema maana mtu mmoja kwa Roho neno la hekima. Anaanza kuzitaja sasa hapo karama. Karama ya kwanza anayoanza kuitaja ni neno la hekima. Anataja neno la hekima ya kwanza hapo kwenye hiyo orodha anapewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, hiyo ya pili. Mwingine asema apendavyo Roho yeye yule yule. Mwingine imani, hiyo ya tatu, katika Roho yeye yule. Na mwingine karama za kuponya, ya nne, katika Roho yule yule mmoja. Na mwingine matendo ya miujiza, hapo matendo ya miujiza ni ya tano. Na mwingine unabii, ya sita. Na mwingine kupambanua roho, hiyo ya saba. Mwingine aina za lugha, hiyo ya nane. Na mwingine tafsiri za lugha, amezitaja hapo 9.
9. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, kama apendavyo yeye, anamgawia, anamgawia. Kwa hiyo huko hapa sina shaka kwamba Roho Mtakatifu amekugawia karama fulani kupitia ulipojazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukisoma hiyo yote ina maelezo ya msingi sana kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Na ule mstari wa 12 anaendelea pale, anasema maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule unavyo ni vingi, na mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa hiyo hao watu wana karama tofauti tofauti, ni viungo tofauti tofauti, lakini kazi ni moja. Angalia ule mstari wa 28, nikusomee pale mstari wa 28 hadi 31 tena zinatajwa hapo. Anasema kwamba na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, nayo ni karama. Haleluya, karama ya utume. Baadaye tutazipitia hizi karama zote, tutapata ufafanuzi wote kadiri Mungu atakavyotusaidia na kuonyeshana, ili tusaidie na kuona jinsi gani ya kuzitambua na kujua kwamba nina karama ipi. Kwa hiyo kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza. Zile tulitaja 9, si ndio hivyo? Kwa hiyo tumeongeza hapo ya mitume, tumeongeza mitume 10, alafu manabii. Manabii kule tumeshaona karama ya unabii. Tatu walimu hapa, kwa hiyo kuna karama ya ualimu. Kisha miujiza, nafikiri kule pia tumeshaona miujiza. Kwa hiyo hapa ni kama zinaongezeka mbili. Kisha karama za kuponya wagonjwa tumeshaziona kule, na masaidiano. Hii masaidiano ni nyingine tunaiona hapo mpya ya tatu, na maongozi na aina za lugha. Hii aina za lugha hii ndo kule imefafanuliwa kama kutafsiri lugha na kusema kwa lugha ngeni, kufasiri lugha au kusema kwa lugha ngeni. Kwa hizo ni aina za lugha. Kwa hiyo hapo tumeona kuna hizo tatu, kuna uongozi, alafu kuna kusaidiana helper, alafu kuna utume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo orodha yetu mpaka hapo tukizihesabu tunaweza tukahesabu kama 12 hivi. Sasa sehemu nyingine ambayo imetaja hizi karama, ningependa tuweze kuiona sehemu nyingine ambayo imezitaja hizi karama, tunaweza pia tukaiona ni kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa 6. Warumi sura ya 12 mstari ule wa 6. Warumi sura ya 12 mstari ule wa 6. Ingawa kuanzia mwanzo hapo, kuanzia mstari wa 3 anaanza kuziongelea, lakini nataka nisome kuanzia ule mstari wa 6. Alafu hizi wakati nazifafanua tena nitakuwa narudi kwenye hii mistari ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo anasema kwamba kwa kuwa mstari wa 6 au ngoja nisome mstari wa 3 hadi wa 8. Sasa kwa maana kwa neema niliyopewa, namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita impasavyo kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyowagawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa maana kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake, kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kama Wakorinto pale alisema tuna karama zilizo, pana tofauti ya karama. Kwa hiyo na huyu naye hapa pia anasema tuna karama zilizo mbalimbali. Na hapa anaposema karama ana maana ya karama za Roho Mtakatifu. Kama nilivyowaambia, hili neno kilisema tu karama, kimsingi katika tafsiri ya asili ya lugha ina maana ya karama za Roho Mtakatifu hapo wakati wa lugha ya Biblia. Lakini Baadaye kumetokea ni kama watu wa nje wamechukua hili neno limepelekwa nje. Kwa hiyo na kule nje nako linatumika. Sasa inatulazimisha tunaposema karama basi tutaje karama za Roho Mtakatifu ili kutofautisha na lugha nyingine ya nje ambayo sasa wanasema huyu mtu ana karama. Mtu huyu ana karama hivi, ni lugha ambayo huko nje inatumika sana. Sasa basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii. Anaanza tena kuzitaja. Sasa unabii tumeshaiona kule. Ikiwa ni unabii tutoe unabii. Anasema kwamba utoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu wenyewe. Kufundisha katika kufundisha, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya. Hii ni mpya, karama ya kuonya. Mtu ambaye ana karama ya kuonya, akikuonya kwa kweli utatamani shimo lifunguke uingie humo ndani, lakini ni karama ya Mungu na inafanya kazi yake. Katika kuonya kwake, mwenye kukirimu, hata hospitality, mwenye kukirimu, ukarimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia masimamizi. Sehemu moja tulitaja, au hii ni administration, pale tulitaja maongozi. Kwa hiyo administration pia ni kipawa, utawala. Kwa hiyo mwenye kusimamia, asema katika kusimamia kwake, na mwenye kwa bidii, mwenye kusimamia awe na bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kurehemu kwa furaha. Kwa hiyo tumeona hapo ametaja rehema pia kama karama, na anataja rehema na kuonya na kusimamia na kukirimu. Kwa hiyo hapo zimeongezeka kama 4 kwenye zile 8 tulizokuwa nazo, 9, 3, 12, basi zinaelekea 16. Sasa hapo pia amezitaja, lakini eneo jingine ambalo limetaja, na nimechagua yale maeneo makuu, lakini yako maeneo ambayo yanataja pia kwa aidha kwa kuzirudia au kwa kidogo kidogo. Eneo jingine ni kitabu cha Waefeso sura ile ya 4, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 naanza mstari ule wa 10. Asa kwamba naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, anazitaja tena hapo, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti. Ameongeza hapo ya wainjilisti tulikuwa tujaisikia, na wengine kuwa wachungaji, nayo tulikuwa tujaisikia, na wengine kuwa walimu, hii tumeshaisikia hapo nyuma. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi za huduma itendeke kama mwili wa Kristo, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo hapo pia amezitaja karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yes, amezitaja pia. Lakini sehemu nyingine ambayo anazitaja hizi karama kwenye Agano la Kale, kama ambavyo Roho Mtakatifu amekuwepo tangu Agano la Kale na tumemuona, tumejifunza majina yake mengine. Kwa hiyo pia hata kwenye Agano la Kale hizi karama zipo, lakini kwa jinsi ambavyo zimewekwa, si rahisi ukaona neno karama, lakini unaona ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano, andiko maarufu la Agano la Kale linaloonyesha karama za Roho Mtakatifu ni Isaya 11. Isaya 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitakusomea mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Hapa anaongea habari za Yesu. Sawa jamani, anaongea habari za Masia, habari za Mwokozi. Litatoka chipukizi katika shina la Yese. Unajua Yesu ni mwana wa Daudi, Daudi mwana wa Yese. Kwa hiyo anasema na roho ya Bwana Atakaa juu yake. Unajua roho ya Bwana maana yake Roho Mtakatifu atakaa juu yake. Na kumbuka tulisema Roho Mtakatifu anapokuja kwa kazi, tuna Biblia inatumia neno wakaijiliwa, wakajazwa, au Roho akaja juu yake, au Roho wa Bwana yu juu yake. Sehemu nyingine utaona Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyo ni Roho ambaye anakuja kwa ajili ya kazi, huyo mtu aweze kuhudumia watu wengine. Kwa hiyo hapa anasema na Roho ya Bwana atakaa juu yake. Kwa Roho Mtakatifu atakaa juu yake. Ehe. Anasema Roho wa Bwana atakaa juu yake. Juu yake anaweka koma roho ya hekima na ufahamu. Yaani huyu Roho wa Bwana atakaa juu yake, lakini kuna sehemu ya huyu Roho ambayo itaachiliwa kutenda kazi kwa huyu mtu kama kipawa, na hapo ndipo nasema roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba hizi karama ni uwezo wa kipekee, na huu uwezo wa kipekee ni uwezo wa kiroho, ni uwezo wa Mungu. Ni Mungu anachukua uwezo wake anauweka kwa mtu ili yule mtu afanye kazi yake. Haleluya. Mungu, ule uwezo ni wa Mungu, anauweka kwa mtu ili yule mtu afanye kazi yake. Kwa hiyo anasema huyu Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana atakapokuwa juu yake, basi atachukua roho ya hekima. Maana yake ile ni Roho Mtakatifu ana hekima, kwa hiyo roho yake ya hekima itakuwa juu yake. Kwa hiyo nayo ni karama pia, roho ya hekima na ufahamu. Maana yake roho ya hekima na roho ya ufahamu, hizi mbili hapo zinatajwa. Roho ya shauri na uweza, pia hapo kuna karama zingine mbili. Roho ya maarifa, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Hapa anataja maarifa pia kama roho, yani kama karama, na kumcha Bwana pia kama roho au kama karama. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafata ayasikiayo kwa masikio yake. Kwa hiyo anaendelea pale chini, lakini eneo hili lina karama ambazo tukizihesabu hapo kwa lugha yetu hii, kwa lugha hii zinaonekana kuwa sita. Bwana Yesu asifiwe. Zinaonekana kuwa sita, lakini ni eneo ambalo lina mjadala kwa sababu pana tofauti. Pana tofauti kwenye Biblia zingine. Sasa kwenye tunaporudi kwenye tunaposema Biblia, tunakumbuka Biblia kwenye lugha ya asili ina matoleo mangapi jamani? Kuna lugha ya Kiebrania na lugha ya Kigiriki. Si ndio hivyo jamani? Sema kwa ujasiri. Haleluya. Yes. Kwa hiyo mara nyingi tunaposoma kwenye hizi tafsiri zingine, kama kuna utata kidogo, mnarudi kwenye ile lugha za asili. Sasa siku hizi tunashukuru kuna namna ambayo ni rahisi tu, hata wewe ambaye hujajifunza ile lugha, lakini kuna namna ambayo unaweza ukaenda kupitia kompyuta ukaweza ukajifunza, ukapata tafsiri ile, hata wewe ambaye hukuingia kwenye hilo darasa la hilo lugha. Sasa Biblia, Agano la Kale liliandikwa kwa Kiebrania kwanza, Agano Jipya likaandikwa kwa Kigiriki. Sawa? Kwa hiyo Agano Jipya lugha yake ya kwanza ni Kigiriki, Agano la Kale lugha yake ya kwanza ni Kiebrania. Sasa kwenye Biblia ya Kiebrania pale imezitaja sita, kwa sababu kwenye ule mstari wa pili kuna hilo neno kumcha Bwana kwa Kiebrania linarudiwa kwenye mstari wa tatu ambaye inasema katika kumcha Bwana. Kwa hiyo kumcha Bwana inatokea mara mbili kwenye mstari wa pili na ule mstari wa tatu. Lakini kwenye baadaye hiyo hiyo ya Kiebrania waliitafsiri kwenye lugha ya Kigiriki ili watu wengi zaidi waweze kuisoma, watu wa mataifa. Sasa na wakati huo lugha ya Kiyunani ndio ilikuwa lugha ya dunia, lugha ya Kiebrania ikawa ni lugha ya Waebrania. Kwa hiyo ili mataifa yote sasa ya wakati huo yaweze kuelewa, miaka karne nyingi, basi wakawa wameiweka na tafsiri ya Agano la Kale nalo likatafsiriwa kwenye Kigiriki. Sasa walipokuwa wanatafsiri kwenye Kigiriki, ile kumcha Bwana ya kwanza, ile neno la Kigiriki Linatumika kuonyesha ibada. Anasema piety, ibada au godliness. Lakini neno la pili kwenye ule mstari wa tatu ndo likaachwa liwe na hiyo maana ya kumcha, ile kumcha Bwana. Kwa hiyo neno la katikati hapo likaachwa kuwa ni ibada au uchaji. Kwa hiyo yakawekwa hivyo. Kwa sasa wale wanaotumia tafsiri ya Kigiriki wakizihesabu zinawaletea 7. Wale wanaotumia tafsiri ya Kiebrania, kama Biblia hii imetumia tafsiri ya Kiebrania kwenye Agano la Kale, kwa hiyo inatupa 6. Sawa sawa. Kwa na sisi tutazihesabu kama 6 jinsi zilivyo. Ukikutana na wale ambao wamezihesabu kama 7 wametumia version, lakini Biblia hii ya toleo la waita Union Version, ambayo ndio Biblia rasmi ya makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya Kipentekoste. Ile nyingine ni makanisa hayo mengine. Kwa hiyo sasa tuna hapo napo tunataja hizo karama. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo mistari imetutajia karama kadhaa, na hizo karama zote tunaweza tukaziona, lakini tutaendelea kuziona hizo karama moja moja na tutaweza kuzihesabu kwa uzuri zaidi tutakapokuwa tunazipitia moja moja. Lakini kitu kikubwa zaidi sio hesabu ya ni ngapi, kitu kikubwa ni ile karama ambayo Mungu anasema iko hapo. Tunaelewana? Ya. Sasa nataka tuone faida za kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Kabla ya kuzichambua kwa undani zaidi, hebu tuangalie faida ambazo Biblia imeonyesha. Nimeshataja zingine, lakini nitazirudia ili kuweka katika mtiririko mzuri, Kwa nini tunahitaji hizi karama za Roho Mtakatifu? Yes. Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya waamini kuhudumiana. Hii nimeshaitaja hapo, kwa ajili ya kuhudumiana, kwa ajili ya kuhudumiana, kwa ajili ya kuhudumiana nimeitaja hapo tayari. Lakini pia unaweza ukaisoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Huu ni mstari tofauti na ile ambayo nimeshaisoma, kwa ajili ya kuhudumiana, kwamba nina kazi ya kufanya kwako na wewe una kazi ya kufanya kwangu. Wewe una kazi ya kufanya kwa ndugu na ndugu naye ana kazi ya kufanya kwako. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhudumiana. Na unapokuja kwa ajili ya kuhudumiana inaleta kutegemeana, inaleta kutegemeana. Na inapoleta kutegemeana inaondoa kiburi, inaondoa majivuno, kwa sababu unajua ana karama fulani na mimi nina karama fulani. Kwa hiyo ananihitaji na mimi namhitaji. Kwa hiyo ile kuhudumiana inaleta faida nyingine nyingi ambazo tutaziona hapo mbeleni. Kwa hiyo faida mojawapo ya karama za Roho Mtakatifu ni kuhudumiana. Angalia kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa Warumi sura ya kwanza, nisome ule mstari wa 11. Ingawa nilikuwa nimeshaisoma kwenye hilo neno kuhudumiana, nimeshalisoma kwenye Wakorinto, nimeshalisoma kwenye Waefeso, lakini alirudia pia hapa kwa sababu ni neno la msisitizo. Mstari wa 11 anasemaje? Anasema, kwa maana ninatamani sana kuona nipate kuwapa karama za rohoni, ili mfanywe imara, yani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Hii ni kuhudumiana, kwamba tufarijiane kila mtu kwa imani ya mwenzake. Hizi ni karama. Anasema natamani kuja niwape karama za rohoni, niwaombee pokee karama za rohoni. Hii anasema ili tuweze kufaidiana. Kwa hiyo anasema tuweze kufarijiana. Hapo pia unaweza ukaona sababu hiyo, mstari mmoja huo unaweza ukaona vitu kama vitatu hiyo. Kwa maana ninatamani sana nipate kuwapa karama ya rohoni, nipate kuwapa karama ya rohoni. Na anawapa karama ya rohoni, maana yake anayo huduma kama Paulo, kama mtumishi wa Mungu, akienda kawahudumia, kawaombea, kawabariki, basi Mungu anawapa kupitia yeye. Haleluya. Yes. Anasema kwamba Kwa maana natamani kuwapa karama za ili mfanywe imara. Kwa hiyo kati ya jambo jingine ambalo karama za Roho Mtakatifu inafanya, inatuimarisha, inatufanya kuwa imara, inatufanya kuwa na nguvu. Kumbuka karama ni nguvu, karama ni uweza. Kwa hiyo unapopata ule uweza unakuimarisha, unakuimarisha, unakuimarisha kama mwamini, unakuwa mwamini imara. Kwa hiyo pia hiyo ni faida, kuhudumiana, lakini pia kuimarishana. Lakini nyingine anahitaji hapo, tufarijiane mimi na ninyi. Kwa hiyo karama pia zina kazi hii ya kuleta faraja na wafariji kwa ile karama nilionayo, unanifariji kwa karama ulionayo. Unayo karama ya imani, unayo karama ya maombi, unayo karama ya kushauri, unayo karama ya hekima, unayo karama ya unabii, unayo karama ya ualimu. Kwa hiyo unapoitumia ile karama inakuwa ni faraja kwangu, na mimi ninapoitumia karama yangu kwako inakuwa ni faraja. Kwa hiyo kuna kufarijiana, ambayo pia hiyo ni faida nyingine, ni faida nyingine. Au kwa nini tuwe na karama? Ili neno faida linajibu lile swali pia, kwa nini tunahitaji kuwa na hizi karama? Kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Lakini yes, hivyo. Kwa hiyo sasa hapo tumeweza kuona hiyo, lakini pia tunahitaji kuwa tuna faida, faida za kuwa na hizi karama za Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuona kwenye kile kitabu cha Petro. Yes, kile kitabu cha Petro. Unaweza ukaiona Petro pia ameongelea sababu pale, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10. Petro wa kwanza sura ya 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10. Biblia inasemaje? Yes, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 anasema yafuatayo: ninyi mlipokuwa kwanza, ndiyo hiyo. Okay, Petro wa kwanza sura ya 4, sio sura ya 2, sura ya 4. Naomba tuangalie sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 anasema, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama itumieni kuhudumiana. Anarudia lile neno, itumieni kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele. Amina. Sasa kitu kingine hapa kuhudumiana, lakini nataka nikuonyeshe hii kwamba pia ni karama hizi Mungu ana faida au tunazihitaji ili Mungu atukuzwe. Mtu akiwa na karama kwa mfano ya ukarimu, akaona mtu ana changamoto fulani, akachukua kitu alichonacho akaenda akatibu lile hitaji la yule mtu. Yule mtu akatoka pale anamshukuru Mungu, anamtukuza Mungu, anamshangilia Mungu kwa sababu ya ukarimu au karama ya ukarimu alionayo mtu fulani. Mwingine ana karama ya kuponya, anaomba na mtu anapona. Na yule mtu akishapona, Mungu anatukuzwa, mtu anamsifu Mungu, anamtukuza Mungu, anamuinua Mungu. Haleluya, haleluya. Mwingine ana karama ya kufundisha. Mtu alikuwa hajui, anasikiliza mafundisho, anapata akili, anapata ufahamu, anapata maarifa, anashukuru Mungu, anatoka hapo. Kama kuna jambo lilikuwa linamtatiza, kupitia karama ya ualimu, maanake ni karama ya ufafanuzi. Karama ya ualimu ni karama ya ufafanuzi. Umefafanuliwa jambo, umelielewa, unamtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo karama hizi pia Mungu anatupa kama nafasi ya kusababisha Mungu atukuzwe kati yetu. Tunapohudumiana, basi Mungu atukuzwe katika kuhudumiana kwetu. Haleluya. Mungu apate sifa. Ndio maana anasema utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Pale ambapo tunahudumu, anasema tuhudumu kwa nguvu tunazopewa na Mungu. Ukihudumu kwa nguvu unazopewa na Mungu, Mungu atatukuzwa, Mungu atainuliwa. Wewe mwenyewe utamtukuza Mungu unapoona Mungu amefanya kazi fulani, na yule ambaye kazi imefanyika kwake. Kwa yule anayetoa, anayehudumia atamtukuza Mungu, na kwa yule anayehudumiwa pia anamtukuza Mungu. Kwa hiyo kupitia karama za Roho Mtakatifu Mungu anatukuzwa, Mungu anasifiwa, Mungu anainuliwa, Mungu anafunuliwa kwa watu, Mungu anadhihirishwa, Mungu anaonekana. Kupitia karama hizi Mungu anajulikana kwa watu. Haleluya, haleluya. Kupitia karama Mungu anajulikana kwa watu. Yesu anajulikana kwa watu. Biblia inasema mtu anaenda kuhubiri, anaenda kuwatangazia habari za Mungu, anaenda kuwatangazia habari za Yesu. Watu wanafika, wanasikia Yesu, wanahubiriwa, wanaelewa, uko tayari kuokoka, wanaokoka, wanaokoka, wanamtukuza Mungu kwa sababu wameokoka. Kwa nini? Ni yule mtu ambaye ana karama ya kuhubiri, ana karama ya uinjilisti, au ana karama ya ualimu, au ana karama yoyote ile ya kufanya miujiza, na lile jambo alilofanya amesababisha yeye mwenyewe amtukuze Mungu au na watu wengine wamtukuze Mungu, lakini pia Mungu ajulikane. Unaenda na unapeleka injili kwa watu na miungu yao, lazima Mungu unayempeleka afanye jambo ambalo litasababisha waone miungu tulionayo haitoshi, huyu Mungu anaweza akatutosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo faida au kwa nini tunahitaji karama za Roho Mtakatifu, tumeona pia mahali hapo kwamba tunazihitaji ili kwa ajili ya Mungu kutukuzwa. Lakini pia kwa nini tunahitaji au faida za karama za Roho Mtakatifu, tunasema ili kazi ya huduma iweze kutendeka. Unaweza ukaiona kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4. Kitabu cha Waefeso sura ya 4, tunaweza tukaona pale Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 10. Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 10 twaweza kuona mambo hayo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasoma hivi: naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Avijaze nini? Naye alitoa wengine kuwa mitume, yes, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa nini? Mstari wa 12 unajibu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Haleluya. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hawa watakatifu ni wale watu ambao wametengwa kwa kusudi la Mungu. Hawa watu waliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao. Sasa wakishampokea Yesu, kama nilivyosema, ni kama watoto wadogo wamezaliwa, wanahitaji kulishwa, wanahitaji kutunzwa, wanahitaji kuelekezwa, wanahitaji kufundishwa. Hapo ndipo hizi karama zingine sasa zinapokuja ili kuweza kumkamilisha yule mtu. Yule mtu sasa atoke hata kwenye uchanga akue kiroho mpaka Biblia inasema ufike viwango vya Kristo, kimo, urefu na mapana ya Kristo. Hii ni kazi ya zile karama mbalimbali ambazo ziko ndani, ambazo zina kanisa, ambazo Mungu ameziweka kwa kanisa. Kupitia karama hii utakuwa kwa namna hii, kupitia karama hii utakuwa kwa, kupitia karama hii utakuwa hivi, kupitia hiki, kwa hiyo karama mbalimbali zinapokuwa zinafanya kazi, zinaruhusu watu kukua kiroho, watu kukua kiroho. Ukija kwenye ibada utakuta kuna mwingine ana karama ya kuimba, kuna mwingine ana karama ya kufundisha, kuna mwingine ana karama ya kucheza, kuna mwingine ana karama ya hiki na kile. Watu wanabadilishana vipawa, kila mtu anafanya chake kwa utaratibu uliowekwa, na mwisho wa siku watu wanakuwa wameimarishwa. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kwa kusudi ya kuwakamilisha watakatifu, kwamba uweze kujua hii ni dhambi. Sawa, umeokoka, umekuja kwa Yesu, lakini kuna vitu vingine bado huvijui. Unakuja na kawaida za dunia hii, unakuja na misimamo ya dunia hii, unakuja na misimamo hivi na vitu mbalimbali. Sasa bado haujakamilika ingawa umeokoka. Kwa hiyo karama mbalimbali sasa zinaingia kazini ili kuendelea kukutengeneza, kuendelea kukufinyanga, kuendelea kukuandaa mpaka uweze kukamilika. Anasema kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Ni faida nyingine, kazi ya huduma itendeke, kazi ya huduma itendeke, kwa sababu kama hakuna karama hakuna huduma, kama hakuna karama hakuna huduma, na hivyo kazi ya huduma haiwezi kufanyika. Tumesema karama ni kitendea kazi.
Karama ni kitendea kazi. Sasa na kusema mtu yuko shambani, ili kazi ya kulima iweze kutendeka anahitaji jembe. Haleluya. Uko shambani unalima, basi ili kazi ya kulima ifanyike unahitaji jembe. Kama hakuna jembe, kazi ya kulima haitafanyika. Kwa hiyo unahitaji kitendea kazi. Kama unataka kupiga msumari, unahitaji kitu cha kugonga gonga pale. Kama ni nyundo inahitajika. Kwa mahali ambapo nyundo inahitajika, ili kazi ya nyundo iweze kufanyika, lazima ili kazi hiyo iweze kufanyika lazima nyundo ipatikane. Kwa hiyo hili ni jambo jingine kwamba ili kazi ya huduma iweze kutendeka. Kama huduma ni ya kuhubiri, unahitaji karama ya kuhubiri, unahitaji kama ni ya uinjilisti, unahitaji mwinjilisti. Kama kazi ya huduma ni ya kufundisha, unahitaji mwalimu. Kama kazi ya huduma ni ya nabii, unahitaji karama ya unabii. Kama kazi ya huduma ni ya masaidiano, helper, unahitaji kitu hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mahali panahitaji neno la maarifa, basi inatakiwa lipatikane ili kazi hiyo iweze kutendeka. Kwa hiyo ametupa huo mfano na tunamshukuru Mungu kwamba ni karama ni za lazima kwenye kanisa kwa kweli. Sio muhimu, ni lazima. Sio kwamba ni muhimu tu, lakini ni lazima. Kama hazipo hakuna kanisa. Kama karama hazipo hakuna kanisa. Kama karama za Roho Mtakatifu hazipo hakuna kanisa la Mungu. Kunaweza kukuwepo na mikutano ya dini, watu wanakutana, wanapeana mambo yao ya kimwili, wanapeana akili zao na akili zinafundisha na dini zinaendelea. Lakini kama nataka kweli kanisa la Kristo, ile kanisa la Pentekoste ni karama. Haleluya! Lile kanisa la Pentekoste, moja mihimili yake mikuu ni karama. Haleluya, haleluya. Kanisa la Pentekoste muhimili wake mkuu moja, sisemi ni hiyo tu, lakini moja muhimili wake mkuu ni karama. Kama hakuna karama, basi hilo linatakiwa liwe na jina jingine, au kama karama hazifanyi kazi. Kwa hiyo mstari ule asa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Umeona hiyo? Kuwakamilisha kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Sababu hizo tatu hapo zinatajwa. Mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ni nini? Kanisa. Ili kanisa liweze kufanya nini? Kujengwa. Kwa kanisa linajengwa kwa karama, kwa karama pamoja na vitu vingine, lakini karama ni moja ya zile mihimili, vile vitu vikuu vya katikati ili kanisa liweze kujengwa. Kwa sababu kama hakuna karama, hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kama hakuna karama, hakuna, kwa sababu nguvu za Mungu zinadhihirika kupitia karama. Hizo ni nguvu za Mungu, yani by so to speak. Karama ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo kama hakuna karama au karama zimelala, maana yake hakuna nguvu za Mungu. Maana kama hakuna nguvu za Mungu, hiyo inakuwa ni mkutano wa kawaida wa kidini ambao watu wanafika na watu wanaondoka kama walivyoenda, na maisha yao hayabadiliki. Panapokuwa na karama, isipokuwa kama hutaki kubadilika, kama hutaki kubadilika, lakini kama unataka kubadilika basi, lakini hata hizi karama zenyewe zinaweza zikakuposition kwa namna ambayo unaweza hata ukataka kubadilika. Kwa hiyo ili tusiwe tena watoto wachanga. Kumbuka nimekwambia kuwakamilisha watakatifu ni ili kuondoa uchanga, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa, kwa sababu kama una karama ya ualimu, una karama ya uhubiri, una karama ya uinjilisti, una karama ya walimu, una karama ya utume, una karama ya nini, hizi karama zinapokuwa zinafanya kazi watu wanajengeka. Una karama ya miujiza, una karama ya vitu tofauti tofauti, hivyo vinasababisha watu wakue, watu wafahamu, kwa sababu zinamfunua Mungu. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba karama ni Mungu, ni roho ya Mungu, yani ni Mungu na ni nguvu zile za Mungu anaziweka kwako zifanye kazi. Haleluya. Kwa hiyo mwenye karama anakuwa ni agent wa Mungu. Tunaelewana jamani? Unayo karama, ile karama ya Roho Mtakatifu ulionayo inakufanya uwe agent wa Mungu na uweze kufanya kazi kwa ajili ya Mungu na uweze kufanya kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo ni Mungu anakuwa amechukua nguvu zake, amekuamini, amekupa, amekuamini. Ndio maana tunasema tumepewa hizi, sasa hizi ni neema mbalimbali za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo asema ndio hiyo, asa kwamba ili kanisa liweze kujengwa na sasa watu waweze Kuwa wasibaki wanakuwa wachanga. Maana wakiwa wachanga kuna tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, wakizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo karama zinapokuwa zinafanya kazi vizuri, watu hao watakuwa kiroho, ufahamu wao wa kimungu utakuwa mkubwa. Kwa hiyo wakija haya madanganyo yakija au njia za udanganyifu zikija, njia za udanganyifu zikija zinakuja kwa jina la Kristo. Ni njia za udanganyifu lakini zinakuja kwa njia za Kristo, ni njia hizo za udanganyifu. Sasa kama hizi njia za udanganyifu zinakuja kwa jina la Kristo, kama haujakuwa, kama bado ni katoto kachanga, hata ukisema katoto kachanga hakajui baba, hakajui mama. Yule anaye kapa kitu kanataka ndiye mtu wake. Kwa hiyo hata kama ni mama amezaa katoto hapo afu amekaacha hapo, amemwachia binti wa kazi, ndo kila wakati anakapa maziwa, anakaogesha, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Ukiweka mama hapa na binti wa kazi, yule mtoto atachagua binti wa kazi, kwa sababu ndiye aliye naye, ndiye anayemhudumia. Habari ya mama hiyo itakuja kuijua baadaye akikua. Tunaelewana? Kwa hiyo unapoimarishwa, unapokuwa kiroho, unamjua Mungu, unamjua baba yako. Kwa hiyo ukiwekewa vitu vya kudanganya na kukuchanganya hapo, hautadanganyika. Tunaenda pamoja jamani. Kwa hiyo karama za Roho Mtakatifu zinatusaidia sana ili tusiweze kuchukuliwa na kutupwa huku na huku na elimu mbalimbali za madanganyo ya kiroho yanayokuja kwa jina la Kristo. Kwa hiyo hizo ni faida kubwa ambayo kwa nini tunahitaji karama au kwa faida za kuwa na karama ndo hizo. Lakini pia unaweza ukaangalia kwenye kitabu cha Ezra. Nimesema kwenye Ezra sura ya 6 mstari wa 14, unaweza pia ukaona faida ya karama. Unaweza ukaona faida ya karama kwenye kile kitabu cha Ezra sura ile ya 6 mstari wa 14. Anasema, nao wazee wa Kiyahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido. Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artasasta mfalme wa Uajemi. Sasa angalia hawa watu, Zekaria mwana wa Ido na Hagai nabii, kwa mahubiri yao, mahubiri yale yasema yakawafanya hawa wazee wa Wayahudi waweze wazee wa Wayahudi wakafanikiwa kwa msaada wa yale mahubiri. Tunaelewana? Yes, watu wanatishiwa, wanakuja kaeni, wanawahubiria, wanawafundisha, wanaendelea na kazi. Wanawahubiria, wanawafundisha, wanaendelea na kazi. Wanawahubiria, wakafanikiwa. Kwa hiyo kupitia mahubiri ya neno la Mungu kuna mafanikio yanakuja kwenye maisha. Kwa hiyo hizi karama zinakuja. Sasa hawa walikuwa ni manabii, walikuwa pia ni wahubiri. Walikuwa ni wahubiri, wanawahubiria yale maneno yaliyotoka kwa Mungu, na kwa njia hiyo wakafanikiwa, wakaimaliza ile kazi waliotakiwa kuifanya. Kwa hiyo na sisi karama hizi mbalimbali zitaleta mafanikio kwenye maisha yetu. Na ndio maana huwa nawaambia kwamba unapokuja kanisani tunakufundisha mambo ya roho, lakini application yake iko kwenye maisha yetu ya kimwili. Hautaenda kule rohoni kusema nafanya hivi, utafanya kwa jinsi ya mwilini katika yale mambo ya kiroho, na ukiyafanya hivyo utafanikiwa. Kwa hiyo karama za roho zinalenga kutufanikisha na kutusaidia kufanikiwa katika kazi tunazopewa na Mungu kuzifanya kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma, kwenye kanisa, kwenye biashara. Umepewa biashara, Mungu amekupa kazi. Umepewa ofisi fulani, wewe ni mkurugenzi au wewe ni mtumishi wa kada fulani mahali fulani, wewe ni askari, wewe ni mhudumu wa eneo fulani kwenye taasisi. Hizi kazi zote tumepewa. Kama unamwamini Mungu, unajua ni Mungu kakupa hiyo kazi. Sasa ili uweze kuitimiza, karama za Roho Mtakatifu kwa njia ya kanisa, vile ambavyo Mungu ameziweka kwenye kanisa, zinatusaidia tuweze kuendelea kufanya kazi, zinatusaidia kupata mafanikio, na zinatusaidia kutimiza makusudi ya Mungu au kazi zile ambazo Mungu ametujalia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini karama hizi pia zinasaidia. Karama hizi ziko tofauti tofauti, lakini moja pia ya faida yake Zinathibitisha, zinaleta uthibitisho wa lile neno ambalo tunalihubiri. Kitabu cha Marko sura ya 16 ule mstari wa 20, unaweza ukaona hiyo faida. Unaweza ukaona hiyo faida kwamba kwa nini tunahitaji hizi karama za Roho Mtakatifu. Marko sura ya 16 mstari wa 20, Biblia inasema ule mstari wa 20, nao Marko sura ya 16 mstari wa 20 anasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Sasa sikiliza, hawa ni mitume. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana akatenda kazi pamoja nalo. Kazi mara nyingi anatenda kazi kwa njia ya karama. Karama ya Mungu, karama ya Mungu au karama ya Roho Mtakatifu inapokuwa inafanya kazi, ni Bwana anatenda kazi. Nimekwambiaje? Karama ni Mungu anachukua sehemu ya nguvu zake anaweka ili uweze kufanya kazi yake, na yeye anakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo kupitia karama sasa umewahubiria watu, umewaambia Yesu anaponya. Karama ya uponyaji inalithibitisha lile neno ya kwamba Yesu anaponya. Umehubiri, unasema leo mtajazwa Roho Mtakatifu. Basi Bwana analithibitisha lile neno ulilolitoa kama unabii, mtajazwa Roho Mtakatifu, mtanena kwa lugha, watu wananena kwa lugha, utapata nguvu mpya. Kwa hiyo hizi karama zinasaidia sana kulithibitisha lile neno na hivyo kufanya watu waamini au kukuza imani za watu au kuanzisha imani kwa watu. Kwa hiyo ama inaanzisha imani au inachochea imani kupitia utendaji mbalimbali wa karama, utendaji mbalimbali wa karama. Na ukienda kwenye ibada unasikia leo tumemuona Mungu, ni kupitia utendaji mbalimbali wa karama, aidha karama za waimbaji au karama za wahubiri au karama za vitu mbalimbali ambavyo vimetokea kanisani. Kwa kupitia zile karama mbalimbali basi unaweza, watu wengine wamekuja wameshuhudia, kuja wamemshuhudia Mungu yale mambo ambayo Mungu ameyafanya, kazi zile ambazo Mungu amezifanya kupitia karama mbalimbali, alafu mtu anakuja anashuhudia. Anaposhuhudia tayari unakuta umethibitisha lile neno na watu wameweza kuli. Kwa hiyo karama pia zinatumika kwa ajili ya kuthibitisha yale ambayo yanakuwa yamesemwa. Na katika kuthibitisha sasa unaleta imani, umoja na umoja, lakini pia kuna kumjua Mungu kunakuja sana. Mungu anatukuzwa katika mambo hayo yote, na kwa njia hiyo karama kwa kweli tunazihitaji sana. Haleluya. Mahali ambapo karama hazifanyi kazi, watu hawana furaha na Mungu. Mahali kadiri karama zinavyofanya kazi, ndivyo watu wanavyomfurahia Mungu, ndivyo watu wanavyomtukuza Mungu, ndivyo watu wanavyomshangilia Mungu, ndivyo watu wanavyokutanishwa na Mungu kadiri ya utendaji wa zile karama tofauti tofauti, zile karama. Kwa hiyo mahali ambapo karama za Roho Mtakatifu hazifanyi kazi, mahali hapo kwa kweli kumfurahia Mungu kuko mbali na mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya karama za Roho Mtakatifu. Yes, sasa leo niishie hapa. Kesho tutaendelea, bado tuna mambo ya kutosha kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Lakini lengo kuu la kujifunza ni mwisho wa siku upate kujua karama yako na upate kujua nini cha kufanya kwa njia hiyo karama. Maana hapo ndipo palipo na baraka zako, mafanikio yako. Lakini pia upate kujua na karama za wengine. Upate kujua na karama za wengine. Maana kwa kujua karama za wengine unaweza pia ukajua ni msaada upi ni upate kwa nani na kwa wakati gani, kupitia karama na kipawa au na vipawa ambavyo Mungu ameviweka kwa watu tofauti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Upate kujua karama yako ili ufanye kazi ya Mungu sawasawa na karama yako. Karama ina determine huduma, Karama ina determine utendaji kazi. Pana tofauti ya karama, Roho ni yeye yule yule. Pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yule yule. Pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika hao wote. Kwa hiyo lakini inaanza na karama, ile zawadi ya kipekee unayopewa kwa neema pasipo kustahili. Na ndio maana baadaye tutakuja kuangalia vitu pengine vingine kwenye kujifunza huku, tutaona jinsi gani kwa sababu umepewa kwa neema, wala si kwamba umefanyia kazi. Kama Mungu anakutumia kwenye karama fulani, basi usiweke majivuno, usiweke. Tutaangalia yale mambo makatazo ya msingi katika matumizi ya karama. Haleluya, haleluya. Yeyote ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ana karama. Tena unaweza ukawa na karama hii, unaweza ukawa na karama mbili, tatu, nne. Lakini inakuwepo mara nyingi kile karama kiongozi, lakini una karama zaidi ya moja ziko ndani yako, karama zaidi ya moja. Kwa hiyo anza kumshukuru Mungu kwa karama ile unayoijua, mwambie Mungu asante, nina hii karama. Au kama hujui karama yoyote ulionayo, mwambie Mungu bado, kwa sababu nimekwisha jazwa Roho Mtakatifu, ninaamini nina karama. Na kabla ya mafundisho haya juu ya karama hayajaisha, nitakuwa nimetambua karama zangu zote, na hivyo taweza kusimama vizuri, taweza kutumika vizuri, taweza kutenda kazi ya Mungu vizuri, taweza kuhudumia vizuri, nitaweza na kuhudumia vizuri, na hivyo taweza pia na kutambua na wenzangu wana karama zipi, na hivyo kuweza kuwasaidia katika karama zao. Mwambie Mungu asante Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante Yesu kwa ajili ya karama. Asante Yesu kwa ajili ya karama mbalimbali ambazo tunazo. Na lakini pia tutakapoendelea kujifunza, tutaona sehemu nyingine akituambia tutamani sana karama za Roho, tutaona msisitizo mbalimbali. Na kwa hiyo kwa kweli hili ni jambo pia la muhimu sana la kujua kwamba unatakiwa kuzitamani hizi karama. Mungu anakupa hivi hivi, lakini pia kuna nyakati unatakiwa kuzitamani sana. Zitakeni sana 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 sana. Wewe unajua kabisa kabisa unaivyohitaji, yani kitende ya zana ya kazi huko jikoni, unataka kukata nyanya hauna kisu. Utaona yani ile jiko tayari lina shida. Kwa hiyo kama vile unavyotafuta kisu ukatie nyanya, ukatie kitunguu jikoni, unavyohitaji uwe na jiko, unataka kupika, jiko ni zana ya kazi ile. Sasa fikiri unataka kupika na jiko hakuna, unapika pikaje? Unapika pikaje? Utatamani, yani utatamani ufanye chochote kile ili kuhakikisha kwamba unapata jiko. Mwambie Mungu asante, na mwambie Mungu asante kwa karama nilizo nazo, asante kwa karama ninayoijua, lakini pia mwambie Bwana asante, ninahitaji sana, ninahitaji sana, ninahitaji sana, ninahitaji sana karama, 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 karama. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, sante Mfalme mwema, sante Mfalme mkuu, sante Mungu mwenye nguvu nyingi na uweza mwingi. Ninakushukuru kwa ajili ya kila karama na kila karama unaendelea kuwapa. Na si kwamba Mungu aendelee kutoa karama, anaendelea. Na hivi tunavyokuwa tunajifunza pia Mungu ataendelea, kwa sababu tutakuwa tunahitaji kupata maombi tena ya Roho Mtakatifu tena kushuka, kuendelea kuchochea karama. Kuna sehemu nyingine Biblia inasema tuchochee karama. Unatakiwa kuchochea karama yako. Hayo mambo yote tutayaona na jinsi gani ya kuchochea karama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wetu na asante Baba yetu wa mbinguni, na asante Mungu kwa ajili ya udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu kwenye maisha ya watu, ambazo kuanzia sasa utaanza kujidhihirisha kwa namna ya tofauti, kwa namna ya kipekee. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, amen.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 Hakuna aliye kama wewe Baba yangu, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Baba, pokea Kwa Roho Mtakatifu. Baba pokea sifa. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe.
Pokea sifa.
Wewe ndiwe Baba yetu, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe kimbilio letu, wewe ndiwe tegemeo.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Baba pokea sifa, Yesu pokea sifa, pokea, pokea sifa, Yesu pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, jina lako liabudiwe.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, wewe peke yako wastahili.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Yesu pokea sifa, Yesu pokea sifa, Roho pokea sifa, Baba pokea sifa, sifa za watoto wako wako mbele zako Baba, pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu, pokea moyo wetu Baba, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Yesu pokea sifa, Yesu pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Tuko hapa kujinyenyekesha mbele za Bwana. Haleluya. Tuko hapa kujinyenyekesha mbele za Bwana. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Yeremia Mungu akamwambia, tangia tumboni kwa mama yako ulivyokuwa tumboni nilikutambua. Akasema kwenye Yeremia sura ya kwanza pale Yeremia anamwambia Yeremia anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla hujatoka tumboni kwa mama yako, Mungu anajua una karama gani iko ndani yako na paswa ifanye kazi. Na Mungu anataka kukutuma. Haleluya. Mungu anatafuta mtu atakayetengeneza boma. Kuna mtu yuko tayari kutengeneza boma kwa kutumia karama ambayo Mungu anakwenda kuachilia ndani yake. Haleluya. Haleluya. Mungu atafuta watengeneza boma. Kwenye Ezekieli pale 22:30 anasema nikatafuta ambaye yuko tayari akatengeneze boma. Lakini unaona hata kwenye Isaya Mungu akasema nimtume nani? Isaya akasema nitume mimi Bwana. Haleluya. Karama ni kwa ajili ya kazi. Mungu anataka kumtuma mtu. Mungu anataka kumtuma mtu. Mungu anataka kumpa mtu kazi. Mungu anataka kumpa mtu kazi. Unapoachiliwa karama ni kwa ajili ya kazi. Ni utume, unatumwa. Haleluya. Uko tayari kutumwa na Bwana? Uko tayari kutenda kazi kwenye shamba la Bwana? Uko tayari Bwana aachilie karama ambazo zitakusaidia kufanya kazi kwenye shamba lake kwa ajili ya jina lake kutukuzwa? Haleluya. Haleluya. Yeremia alisema mimi ni mtoto siwezi. Hapana, Mungu akasema hivyo hivyo. Usije ukasema mimi na hiki. Hakuna sababu. Mungu akiamua kukupa zawadi ya karama yake anakupa kwa sababu anaona unaweza. Haleluya. Na sisi wote hapa ni waamini na tumempokea Roho Mtakatifu, tunaweza. Mwambie mwenzake unaweza. Mwambie unaweza. Mwambie unaweza. Mwambie shamba la Bwana linakusubiri. Unaweza. Mwambie unaweza. Mwambie unaweza. Tena uko tayari. Tena uko tayari. Maana umejazwa na Roho Mtakatifu. Maana umejazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ninaongea na waamini ambao wako tayari kwenda kazini. Ukiona wingu kama hili la Roho Mtakatifu linashuka, wingu la karama, maanake Mungu anatafuta watendakazi walio tayari. Kazi zipo, kazi ziko tayari zinamsubiria mtu. Haleluya. Kazi zipo zinamsubiria mtu. Amina. Kazi zipo zinamsubiria mtu. Haleluya. Kazi zipo zinakusubiria. Amina. Kuna mtu pale barabarani anakusubiria uinjilisti wako ukamhubirie pale. Haleluya. Kuna mtu yuko barabarani pale anasubiri maneno yako ukamhubiria aweze kuokoka. Haleluya. Lakini ili uweze kufanya kazi hiyo unatakiwa ujazwe nguvu, ujazwe nguvu, upokee karama ikafanye kazi. Na wakati ni sasa. Uko tayari kwa ajili ya hiyo karama za Bwana zishuke? Uko tayari Bwana akuachilie karama zake? Na unaweza kuwa na karama zaidi ya moja. Haleluya. Umempokea, umejazwa Roho Mtakatifu, umeanza kunena kwa lugha. Ile ni karama.
Lakini unaweza ukapokea karama ya unabii, unaweza ukapokea karama ya uponyaji, unaweza ukapokea karama ya imani, ukasimama kwa imani na mambo yakabadilika. Haleluya! Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu. Na ninaamini huyo mtu amepatikana. Haleluya! Ninaamini huyo mtu amepatikana. Haleluya! Ninaamini huyo mtu amepatikana. Haleluya! Amepatikana na yuko tayari kwa ajili ya kutenda kazi pamoja na Kristo. Yuko tayari kutenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Yuko tayari kujazwa, yuko tayari kupokea karama, yuko tayari kuingia shambani, yuko tayari kwenda kuvuna, yuko tayari kwenda kuvua, yuko tayari kwenda kuvuna, yuko tayari kwenda kuvua. Haleluya! Wewe ambaye uko tayari na uko tayari, piga makofi, mwambie Yesu, niko tayari, niko tayari. Yesu, niko tayari. Yesu, niko tayari, niko tayari. Roho Mtakatifu, nijaze karama zako sasa, niachilie karama zako sasa. Niko tayari kuzipokea, niko tayari kuzipokea, niko tayari kuzipokea. Na wakati huu unapiga makofi, yamkini kuna ambayo umo ndani mwako unaisikia inaongea ongea. Kuna ambayo iko huko ndani yako unaisikia inaongea ongea. Kuna ambayo iko ndani yako unaisikia inaongea ongea. Kama ni ualimu, utasikia ualimu unaongea ongea humo ndani. Kama ni unabii, utasikia unabii unaongea ongea humo ndani. Kama ni utume, utasikia kwa nini mchungaji asinitume? Kwa nini nisitumwe nikahubiri? Kwa nini nisiende? Utasikia humo ndani. Endelea kupiga makofi ukimwambia Roho Mtakatifu, ninahitaji karama zako, ninahitaji unijaze karama zako, nipe karama Roho Mtakatifu, ninataka karama, ninataka kufanya kazi, ninataka kuingia kazini, ninataka kutenda kazi. Endelea kupiga hayo makofi. Wakati unapiga hayo makofi, Roho Mtakatifu anaendelea, anaendelea, maana yeye ndio anayezigawa hizo karama, yeye ndiye anayekupa. Hiyo ni zawadi anataka kuiachilia kwako. Na wewe ambaye umeshajazwa na Roho Mtakatifu, uko tayari kabisa, una qualify kabisa kuzipokea hizo karama. Karama za Roho kama tulivyozitaja ziko nyingi. Yamkini una ukarimu ndani yako, utasikia humo ndani, utajisikia labda ulikuwa huelewi kwamba hiyo ni karama, utasikia Roho akisema na wewe humo ndani. Endelea kujiachilia kwa Roho Mtakatifu ukipiga makofi na uko ndani ya moyo wako ukimwambia Roho Mtakatifu, ninataka karama, ninataka karama, ninataka karama, ninataka karama, ninataka karama zako, ninataka karama zako, ninataka karama zako, ninataka karama zako, ninataka karama zako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, usinipite leo, usinipite leo. Ninataka karama, ninataka karama, ninataka karama, nataka karama ya imani, nataka kuwa na imani, nataka kuwa na imani, nataka kuwa na imani iliyopita kiasi, nataka kuwa na imani. Roho Mtakatifu, naomba karama ya imani. Omba, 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 omba hizo karama. Mwambie Roho Mtakatifu, ninatamani, ninataka, nina kiu, nataka kufanya kazi yako, ninataka kuingia kazini. Maana Mungu anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mavuno ni wengi, watenda kazi ni wachache. Ili uweze kutenda kazi unahitaji nguvu, unahitaji vifaa vya kazi, unahitaji zana za kazi ambazo ndio vipawa, ndio hizo karama. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba achilia karama, ninataka karama, ninataka karama, nimejazwa, umenijaa Roho Mtakatifu umo ndani yangu, nami ninataka kufanya kazi ya Bwana, ninataka kufanya kazi ya Bwana. Ofisini kwangu karama yangu ikaonekane, kwenye biashara yangu karama yangu ikaonekane. Ninataka kuona, ninataka karama, ninataka karama. Endelea kupiga makofi ukimwambia, ukizitamani, ukitamani, ukitamani, ndivyo Roho Mtakatifu anavyoachilia hizo karama ndani yako, ndivyo anavyoachilia hizo karama ndani yako. Endelea kutamani, endelea kumwambia ninaomba karama zako, maana yeye anasema anagawa jinsi apendavyo, anagawa jinsi apendavyo. Lakini Mungu anasema omba lolote kwa imani utapata kwa jina la Yesu. Wewe omba, mwambie ninaomba, ninaomba karama ya uponyaji, ninaomba karama ya kupambanua roho, ninaomba karama hii, ninaomba karama ya maongozi, ninaomba karama ya ualimu, ninaomba karama ya utume, ninaomba karama ya uinjilisti, ninaomba karama ya uchungaji. Yamkini uko hapo labda ni mchungaji haujielewi. Endelea kuomba, omba, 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 omba. Mungu anatafuta mtu atakayesimama pale palipobomoka, pale palipobomoka, pale palipobomoka, akafanye kazi pamoja naye. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Isaya alipoulizwa ni mtume nani, alisema nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Bwana yuko tayari kukutuma. Omba hizo karama uingie kazini, omba hiyo karama uingie kazini. Bwana anatafuta watenda kazi, anatafuta wavunaji, anatafuta wavuvi, anatafuta wavunaji, anatafuta wavuvi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jiachilie kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu usinipite jioni ya leo, usinipite jioni ya leo. Unavyogawa hizo karama, na mimi nipe, na mimi ninaomba ya kwangu, na mimi ninaomba ya kwangu, na mimi ninaomba ya kwangu. Yamkini unayo, la ulikuwa uelewi kama ni karama. Mwambie na hii iamshe, iamshe, niambie nafanyaje kazi, niamshe, iamshe, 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 iamshe. Endelea kuomba kwa imani, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anaachilia karama uko ndani yako, atasema nawe utasikia, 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 utasikia. Unaweza ukajikuta ulikuwa unakaa tu, ukikuta watu unapenda kuwafundisha neno, unapenda, kumbe una karama ya ualimu haujijui. Endelea kumwambia Roho Mtakatifu, nifungulie macho, funua macho, funua macho, nijue karama yangu, nijue karama yangu, nijue karama yangu, nijue. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anaachilia karama, anaachilia karama, anaachilia karama, anaachilia karama, anaachilia karama, anaachilia karama, anaachilia karama. Kwa karama yako nchi inaokolewa, kwa karama yako kwa karama yako familia inaokoka, kwa karama yako kanisa linajengwa, kwa karama yako kanisa la Mungu linakuwa. Endelea kuomba karama, endelea kuomba hizo karama, endelea kuomba karama hizo, endelea kuomba hizo karama za Bwana, endelea kuomba hizo karama za Roho. Omba, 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 zitamani kutoka ndani ya moyo wako. Kama ni karama ya kuonya, omba, mwambie Mungu nipe karama ya kuonya. Yamkini ukiona mambo hayaendi sawa, unapenda kurekebisha, unapenda kunyoosha, kumbe ni karama uko nayo na wewe haujijui. Mwambie Roho Mtakatifu nifunulie, Roho Mtakatifu nifunulie. Kama iko tayari, mwambie Roho Mtakatifu iamshe, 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 iamshe sasa ifanye kazi, iamshe sasa ifanye kazi. Maana ili karama ikue, lazima ifanye kazi, lazima ifanye kazi, lazima ifanye kazi, lazima ifanye kazi, lazima ifanye kazi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yamkini wewe ni kiongozi, wewe ni msimamizi, wewe ni msimamizi, utajikuta kila mahali unataka usimamie wewe, unataka usimamie wewe. Ukiona mambo unaanza kuyapanga wewe, unasimamia mambo, kumbe una karama ya uongozi. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba karama, naomba karama, nifunulie zaidi, nifunulie zaidi, nataka kujifahamu zaidi, nataka kujifahamu zaidi, nataka kujifahamu kwa nini nimekuja duniani, nina karama gani, nina kazi gani kwenye ufalme wako, kwenye shamba lako, nina kazi gani Bwana, nina kazi gani Bwana, nataka kujenga ufalme wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutamani, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Anaweza akakupa moja, akakupa mbili, akakupa tatu, inategemea na uwezo wako na utayari wako wa kufanyia kazi hiyo karama. Maana unapewa karama kulingana na hamu yako, kulingana na ile uwezo wako wa kufanyia kazi. Mungu anataka karama zifanye kazi. Usipofanyia nayo kazi, anaichukua, maana ni yeye anakupa mwenyewe. Kwa hiyo anaangalia hamu yako, anaangalia hitaji lako, anakupa kulingana na anavyokuona utayari wako wa kufanya kazi. Kama una utayari mkubwa wa kufanya kazi, atakupa za kutosha kufanyia kazi. Endelea kumwomba, mwambie Yesu, niko tayari, nataka kufanya kazi, niko tayari, nataka kufanya kazi, niko tayari, nataka kufanya kazi. Amsha karama zangu, nipe na nyingine, nipe na nyingine, nipe na nyingine, nipe na nyingine. Ninataka karama, ninataka karama, ninataka nguvu, ninataka nguvu, ninataka nguvu. Tumeambiwa karama ni nguvu, tumeambiwa karama ni nguvu ambayo Mungu anaachilia nguvu kwa ajili ya kutenda kazi, kwa ajili ya kutenda kazi. Tamani hiyo nguvu, tamani hiyo nguvu, tamani hiyo nguvu, tamani hiyo nguvu, tamani hiyo nguvu. Endelea kutamani, endelea kutamani. Hii karama itakufanya uweze kujua mambo ya sirini, ujue mambo yaliyofichika. Karama zinafichua, karama zinakusaidia. Oh, unafanya kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ufalme wa Mungu unajengwa, mapenzi ya Mungu yanatimia.
Bila hizi karama kufanya kazi, ufalme wa Mungu unajengeka kwa shida. Mwambie Mungu, ninataka kusimama kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wako. Ninataka kusimama kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wako. Naomba nipe vitendea kazi, nipe kitendea kazi, nipe vitendea kazi Bwana, nipe kitendea kazi, nipe vitendea kazi Bwana, nipe kitendea kazi, nipe vitendea kazi Bwana. Ninaomba hiyo zawadi, ninaomba hiyo zawadi Yesu, ninaomba hiyo zawadi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaomba hiyo zawadi, hiyo zawadi ya kiroho, hiyo zawadi ya kiroho, hiyo zawadi ya kiroho, hiyo zawadi ya kiroho. Ninaomba hiyo zawadi. Roho Mtakatifu, ninaomba hiyo zawadi, ninaomba hiyo zawadi, ninaomba hiyo zawadi. Usinipite jioni ya leo, usinipite jioni ya leo. Ninaomba hiyo zawadi ya karama, ninaomba hiyo neema, ninaomba hiyo neema. Ninataka kufanya kazi, ninataka kufanya kazi kwenye ufalme wako, ninataka kufanya kazi kwenye ufalme wako, ninataka kufanya kazi kwenye ufalme wako, ninataka kufanya kazi kwenye ufalme wako Bwana. Ninataka jina lako litukuzwe Baba, ninataka jina lako litukuzwe Baba, ninataka jina lako litukuzwe. Ninaomba hiyo karama e Bwana. Ninaomba hiyo karama e Bwana, ninaomba hiyo karama e Bwana. Ninakuomba e Bwana usinipite, e Bwana usinipite, e Bwana usinipite. Ninataka kuwafariji wengine, ninataka kuwafariji wengine, ninataka kuhudumia wengine, ninataka kufariji wengine, ninataka kuhudumia wengine. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba Mungu akupe hizo karama. Endelea kuomba Mungu akupe hizo karama. Mwambie Mungu, ninahitaji kukuzalia matunda, ninahitaji kuzaa matunda yako, kama pale kwenye Isaya 11 pale ukasema lile tawi likazaa matunda. Ninataka kuzaa matunda kwenye kazi yangu, ninataka kazi yangu izae matunda, ninataka kila ninapopanda matunda yazaliwe, matunda yazaliwe. Bwana, bila karama siwezi kuzaa matunda. Ninaomba matunda, ninaomba karama zako e Bwana, ninaomba karama yako Bwana. Ninataka niwe imara, ninataka kuwa imara. Nimekuwa Mkristo ambaye sio imara, siko imara. Kwa karama yako nitakuwa imara. Naomba karama e Bwana, ninataka kuwa imara, ninataka kuwa imara zaidi ya hapa, ninataka kuwa imara zaidi ya hapa, ninataka kuwa imara zaidi ya hapa e Bwana. Ninataka kufariji wengine, maana zipo karama za kufarijiana. Ninataka kuwa mfariji wa wengine wanapokuwa na shida, wanapokuwa na matatizo. Bwana, nifanye kuwa mfariji wao. Nipe karama ya kufariji Bwana, nipe karama ya kufariji Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba hiyo karama. Mwambie Mungu, ninataka utukuzwe, maisha yangu yakutukuze, kazi zangu zikutukuze, kila ninachofanya kikutukuze e Bwana, kupitia karama utakayonipa, kupitia karama utakayonipa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, ninataka ujulikane, ninaomba unipe karama e Bwana, ili ukajulikane kupitia mimi, ukajulikane kupitia mimi, ukajulikane kupitia karama utakayonipa. Mwombe Mungu hiyo karama, mwambie Mungu, ninaomba, ninaomba karama e Bwana, ninaomba karama, ninaomba unipe ile karama. Wewe mwambie akupe. Kuna nyingine atakupa kulingana na anavyokuona. Kama Yeremia alimwambia, tangu tumboni kwa mama yako nimekufanya kuwa nabii. Kuna ambazo tangu umezaliwa Mungu anajua wewe ni nani, na nyingine atakupa za kukusaidia kutimiza hiyo karama iliyo kuu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, ninahitaji karama zako. Roho Mtakatifu, nahitaji karama zako. Roho Mtakatifu, nahitaji karama zako. Inawezekana wewe ni mwimbaji, kumbe una uinjilisti ndani, lakini haujaanza kufanya uinjilisti mpaka leo. Endelea kuomba Mungu akupe na huo uinjilisti, ukainjilishe kupitia nyimbo zako, ukaingilisha kupitia nyimbo zako. Yamkini wewe ni mwimbaji lakini ni mwalimu, unatakiwa ufundishe watu kupitia nyimbo zako, lakini karama ya ualimu haijaanza kufanya kazi. Omba karama, omba karama. Mwambie Roho Mtakatifu, unanijua. Roho Mtakatifu unanijua. Roho Mtakatifu unanijua. Roho Mtakatifu unanijua. Mimi ninachotaka ni kufanya kazi, ninachotaka ni kufanya kazi yako e Bwana, ninachotaka ni kufanya kazi yako e Bwana. Hamu yangu ni kufanya kazi yako e Bwana. Kiu yangu ni kufanya kazi yako e Bwana. Shauku yangu ni kufanya kazi yako e Bwana. Nipe vitendea kazi, nipe vitendea kazi. Naomba vitendea kazi, naomba vitendea kazi, naomba vitendea kazi, naomba vitendea kazi. Naomba vitendea. Nataka kuwa mtendakazi wa kisasa, nataka kuwa mtendakazi mwenye matokeo, mtendakazi mwenye matokeo ambaye ataleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu, ambaye ataleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu. Omba hizo karama. Mungu anataka matokeo, Mungu anataka matokeo, Mungu anataka matokeo, Mungu anataka matokeo. Matokeo yanapatikana kwa kufanya kazi kwa vifaa, kwa vifaa, kwa zana za kisasa, kwa zana za kisasa, kwa zana za kisasa. Katika roho, zana za kisasa ni karama.
Zana za kisasa ni karama. Unapotumia karama unatoa matokeo, tena matokeo bora, tena matokeo bora, tena unayatoa kwa wakati. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tamani hizo karama. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba karama, ninaomba karama, ninaomba karama. Mimi ndio yule mtengeneza boma Bwana, mimi ndio yule mtengeneza boma Bwana, mimi ndio mtengeneza boma Bwana, mimi ndio yule ambaye nimesema nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Mimi ndio yule mtu wako ambaye niko tayari kunyenyekea chini ya mkono ulio hodari ili unipatie hizo karama nikafanye kazi. Ninataka kuvua, ninataka kuvuna, ninataka kuvua, ninataka kuvuna. Roho Mtakatifu, nitizame, angalia moyo wangu, mwambie angalia moyo wangu, angalia tamanio langu, angalia haja yangu, angalia ninavyokuhitaji Roho Mtakatifu. Nimejua habari zako, nimejua uweza wako, nimejua kazi zako, nimekujua Roho Mtakatifu. Nataka kufanya kazi na wewe, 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 nataka kufanya kazi na wewe. Roho Mtakatifu, angalia hamu yangu ya kufanya kazi na wewe. Roho Mtakatifu, angalia kiu yangu ya kufanya kazi na wewe, na kufanya kazi na wewe. Roho Mtakatifu, usinipite, nipe vitendea kazi, karama zako, nipe vitendea kazi, karama zako, nipe vitendea kazi, karama zako. Nataka kufanya kazi na wewe, nataka kufanya kazi na wewe, nataka kufanya kazi na wewe. Roho Mtakatifu, usiniache, usiniache jioni ya leo, usiniache jioni ya leo, usiniache jioni ya leo, usiniache, usiniache bila kunipa karama, usiniache bila kunipa karama, usiniache bila kusema neno, usiniache bila kunifungulia macho, usiache bila kusema neno, usiache bila moyo wangu kutambua, usiache bila moyo wangu kutambua, usiniache bila roho yangu kukutambua kwamba umeniita wapi, nifanye nini, nifanye nini, nitabomoaje ufalme wa shetani, nitaangushaje ngome za shetani, nitafanyaje? Maana Yeremia ulimwambia nimekuweka kuwa nipo, ulimweka kwamba ameambiwa akang'oe, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. Nitabomoaje bila kujua karama yangu? Nitaangushaje bila kujua karama yangu? Nitang'oaje bila kujua karama yangu? Nitaharibuje ufalme wa shetani bila karama kufanya kazi? Nitaangamizaje bila karama kufanya kazi? Nitapandaje bila karama kufanya kazi? Nitajengaje? Haya, hivyo vyote vinahitaji karama. Kujenga inahitaji karama, kupanda inahitaji karama, kubomoa ufalme wa shetani inahitaji karama, kung'oa inahitaji karama. Ndio maana kuna karama za kuponya. Hiyo ni kazi ya kuharibu kazi za shetani. Hata unapopambanua roho unamwaibisha shetani. Hata kuwa na imani unaacha mashaka, ni kazi hiyo, ni kuharibu kazi za shetani. Mwambie Roho Mtakatifu, ninahitaji karama, ninahitaji karama, ninahitaji karama. Nimepata maarifa. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nimepata maarifa ya Roho Mtakatifu, nimepata maarifa ya Roho Mtakatifu. Nimeona umuhimu wa Roho Mtakatifu, nimeona hitaji la Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, nimepata maarifa na sasa ninakuhitaji kwa hamu kubwa, ninakuhitaji kwa hamu kubwa, ninakuhitaji kwa hamu kubwa. Endelea kumwambia Roho Mtakatifu, endelea kumwambia Roho Mtakatifu kwa maneno yako, kwa tamaa yako, kwa shauku yako, kwa maneno yako. Mwambie, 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 mwambie. Ni wakati wa Bwana umefika, wakati wa kujenga ufalme wa Mungu kwa viwango vingine, wakati wa kujenga ufalme wa Mungu kwa viwango vingine. Bwana anajitafutia watendakazi, Bwana anajitafutia watendakazi ambao wamejaa karama, ambao wamejaa karama zake, ambao wamejaa karama zake, ambao wako tayari kuingia field, ambao wako tayari kuingia field, wako tayari kuingia field kwa kijasiri. Unajua, ukijazwa Roho Mtakatifu unapata ujasiri, unapata ujasiri, hofu zote zinaisha, hofu zote zinaisha, mashaka, wasiwasi yanaondoka. Ukipewa karama wala haujiulizi mara mbili. Kama umepewa karama ya kuinjilisti, tutakukuta sokoni ukihubiri bila hata maiki. Umepewa karama, umepewa karama, umepewa karama, umepewa karama ya kuponya. Tutakusikia umeomba huku, umeomba kule, umeombea watu huku, tutaona. Mwambie Roho Mtakatifu, ninataka kuingia kazini, ninao ujasiri, ninao ujasiri, ninayo hamu, ninayo kiu ya kufanya kazi yako, ninayo hamu, ninayo kiu ya kufanya kazi yako. Usinipite jioni ya leo, usinipite jioni ya leo, usinipite jioni ya leo. Baba wa mbinguni, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa kuwa watoto wako wamekuomba, wamekuomba, wamekuomba. Ulisema karama zinaombwa.
Niombeni Roho Mtakatifu. Na wewe si baba uliye dhalimu ambaye watoto wake wakiomba mkate unawapa nyoka ama unawapa nge ama unawapa mawe. Jioni ya leo wameomba karama. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa kuwa umewapa hizo karama. Ninakushukuru kwa kuwa umewapa hizo karama. E Baba wa mbinguni, nakushukuru. Roho wako, Roho wako mwema, Roho wako mwema, Roho wako mwema ameachilia hizo karama kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Tumetamani, umesema tamani, zitamanini karama za Mungu, tumezitamani. Tunakushukuru kwa kuwa umeziachilia, na kila aliyeomba kwa imani moyoni mwake amesikia umesema naye, amekusikia umeongea naye, amekusikia umezungumza naye. Asante Mungu wa mbinguni, asante Bwana Yesu. Ulisema ombeni lolote nanyi mtapewa. Ukiomba lolote kwa jina la Yesu utapata. Nasi tumeomba kwa imani, tunaamini tumepokea. Tumeomba kwa jina la Yesu, tunaamini tumepata, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Mshangilie Roho Mtakatifu ambaye ameachilia karama ndani yako. Mshangilie Roho Mtakatifu ambaye ameachilia karama ndani yako. Ameachilia karama. Sasa uko tayari kwenda kuvuna, uko tayari kwenda kuvua, uko tayari kwenda kuvuna, uko tayari kwenda kuvua, uko tayari kwenda kuvuna, uko tayari kwenda kuvua na kuwaleta watu kwa Yesu, na kuwaleta watu kwa Yesu, na kuwaleta watu kwa Yesu kupitia karama aliyokupa, kupitia kitendakazi alichokupa, kupitia hiyo zana aliyokupa, kupitia hiyo nguvu aliyokupa, kupitia hiyo neema aliyoachilia, kupitia hiyo zawadi aliyokupatia. Uko tayari kuingia shambani kwenda kuvuna, uko tayari kwenda ziwani kwenda kuvua kwa ajili ya Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mshangilie Roho Mtakatifu kwa kazi nzuri aliyofanya jioni ya leo, ambapo ameachilia karama zake, ameachilia karama zake, na sasa akiangalia anaona watenda kazi pamoja naye, anaona watenda kazi pamoja naye, anaona watenda kazi pamoja naye, anaona watenda kazi pamoja naye. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo, ni mtenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu, ni mtenda kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Utaanza kupewa kazi, utaanza kupewa kazi, utaanza kupewa kazi. Yamkini hata hapo ulipo umeshapewa kazi. Haleluya. Kuna wengine wameshapewa kazi hapo walipo ndani yao, wameshapewa assignment zimeanza kutolewa, assignment za kazi zimeanza kutolewa. Unaweza ukasikia ndani yako unapewa kazi ya kwenda sehemu fulani, ya kufanya kitu fulani, ya kufanya kitu fulani. Ujue ndio karama yako, mwelekeo wako ndio kule. Umeshaanza kupewa kazi, umeshaanza kupewa kazi. Kuwa mwaminifu kwenye kazi utakazopewa, kuwa mwaminifu kwenye assignment utakazopewa. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu ataendelea kufanya kazi na wewe kwa viwango vya juu zaidi. Ukipewa kazi ukafaulu, anakupa nyingine. Ukifaulu anakupa nyingine. Ukifaulu anakupa nyingine. Anakuongeza viwango, anakuongeza viwango, anakuongeza ukubwa, anakuongeza upana, anakuongeza marefu, kulingana na uaminifu wako katika kutenda kazi sawa sawa na karama aliyoiachilia kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunamshukuru Mungu wetu. Wote tuseme amen. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu.
Baba, tunakushukuru sana kwa zawadi ya neema mbalimbali ambazo tunaendelea kuzipokea. Tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo mbalimbali wa Roho Mtakatifu unaendelea kuuweka kwa kila mtu. Hizo zote ni karama. Tunasema asante kama neno lako linavyotuhimiza kutamani na kutaka sana na kutafuta sana karama, ndivyo ambavyo Bwana nasi tunaendelea kufanya hivyo. Tunashukuru kwa ajili ya zile karama ambazo umezifufua, umeziamsha tena ndani ya watu wako. Asante kwa ajili ya zile karama mpya unazoziweka. Asante Mungu kwa ajili ya uhuishaji hata wa zile karama za kuzaliwa. Asante Yesu kwa ajili ya vipawa vyote hivi. Tunaomba Mungu tuendelee kufanya kazi yako vizuri katika jina la Yesu Kristo, kazi ya kuvuna, kazi ya kuleta watu kwa Yesu, kazi ya kubadilisha maisha ya watu. Asante Mungu kwa ajili ya mwagiko hili la karama na Roho wako, na hivyo Bwana unaligeuza kanisa lako kuwa kanisa tofauti kabisa katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi mengi.
Kesho ni siku yetu ya pili, usiache kuja, tutaendelea na tutaenda kwenye sehemu ya muhimu sana kwa mafundisho haya ya karama. Leo ilikuwa ni kama mwanzo mwanzo, kwa kesho tutasogea mbele zaidi. Kwa hiyo usiache kuja.